Kumaanisha pia yeye niko kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kabla ya kupoteza muda, naamini ya kwamba tutaenda kubarikiwa asubuhi ya leo. Amen. Amen. Nimefurahia sana kuwaona na ninawapenda asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ninawapenda na ndiposa ningependa tuweze tukashiriki neno la Bwana hili na likaweze kuwa la msaada na la baraka katika maisha yetu mchana wa leo. Amen. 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 Kama kuna ibada napenda ni ibada ya usubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ibada ya usubuhi huwa watu akili zao bado ziko fresh, bado wako katika hiyo ndio tunaenda kuongelelea, na tutaangalia upendo huo wa kwanza ni gani na ni nini, na tutaangalia mtu ambaye amepoteza ule upendo wa kwanza anakaaje ama anafananaje. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tukaweze kurudia ama kurejesha ile upendo wa kwanza tutafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naamini ya kwamba tunaenda kuangalia shida iko wapi, na tutaangalia tutapata suluhu vipi, na kwa yule ambaye atakuwa anatamani ama atakuwa anasikia ya kwamba hili neno ni langu, basi najua ataenda kupona baada ya neno hili kutoka. Amen. Kwa hivyo tunauliza, where is your first love? Bwana Yesu asifiwe. Tunapokaa na kutazama kwa wale ambao, maana sote ni watu wazima, maana watu wadogo wa Sunday school wako kule. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea kuhusu first love, ni upendo ule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo wa kwanza unakuwaga na nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwetu sisi watu ambao tumeolewa na kuoana, wakati tunapatana na wapendwa wetu, ule upendo wa kwanza unakuwaga na nguvu zaidi, unakuwaga na mvuto, unakuwaga na kujitoa, unakuwaga na kutaka saa zote kukaa na yule mpendwa wako. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwaga saa zote hutaki kukaa mbali na huyo mpendwa wako ama na huyo rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini by time to time, muda unaposonga na kusonga, unafika mahali ile upendo inaanza kupungua ama inaanza kupoa kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kule mitaani ninaishi, young couples wanapenda sana kunifuata na kunisumbua wakiuliza vipi vipi, wakiwa na challenges nyingi katika nyumba zao. Na nikawauliza siku moja, mama mmoja akaniambia, mimi siwezi ngoja mzee wangu akuje nyumbani ndio tukule chakula. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia pale mwanzoni nilikuwa nikimsubiri, lakini nowadays siwezi. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia anaweza kuja vizuri, nimengoja vizuri, lakini mara akifika tu ako busy na simu ama ako busy na mambo yake, ama anaweza kuongelesha neno tu likakukwaza mpaka ukashindwa na kula ile chakula ambayo umeiandaa. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo inakuwaga katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ama hayo ni mambo ambayo hutokea, lakini wakati ule wa kwanza atakwambia nilikuwa siwezi kula kabla mpendwa wangu hajafika. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa lazima nimsubiri, lazima nikae nimngoje tuweze kula pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo hata sisi katika maisha yetu na Kristo ama maisha yetu, upendo wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tulikuwa na kipindi kizuri, ama wakati tulimjua huyu Kristo, ama wakati tulipokea hizi habari za Kristo, tulitaka kuwa karibu sana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tulitaka kuwa saa zote tukinena na yeye, tukiongea na yeye. Na Mungu wetu huwa tunaongea na yeye kupitia maombi, kupitia kulisoma neno lake, kupitia kuketi kama vile tumeketi tunasikia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tulikuwa tukitaka ama huwa tunataka sana kuwa karibu na huyu Mungu, huwa tunataka sana kuenda mbele zake na kumuomba na kumtafuta, yaani saa zote kukaa katika uwepo wake, kama jinsi tumesema mfano wa sisi binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kwa mambo mengi ama kwa mambo ya hapa na pale, kufika mahali ule upendo Wa kwanza na Mungu ukaanza kupungua. Bwana Yesu asifiwe. Ukaanza kushuka kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Vile tulikuwa tukienenda hatuenendi vile tena. Bwana Yesu asifiwe. Vile tulikuwa tukimpenda huyu Mungu tunakuta tumepunguza. Amen. Ama vile tulikuwa tukitaka kuwa katika uwepo wake sana, tunajipata hatukai vile tulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo tunaongelea where is your first love? Bwana Yesu asifiwe. Ama where is our first love kwa Mungu wetu? Bwana Yesu asifiwe. Ilienda wapi? Na mimi kufikia sasa, kila mmoja ameanza kushikanisha first love yake vile ilikuwa yeye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipatana na huyu Mungu, wakati alisikia hizi habari za huyu Kristo na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kiwango gani kile ambacho alimpenda huyu Mungu, kiwango gani kile ambacho alijitolea, kiwango gani kile ambacho alitaka saa zote kuwa karibu na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tumesema mke na mume wakati ndio wameoana, huwa wanataka saa zote kuwa karibu, kuongea, kujadiliana mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo pia sisi kuna kipindi ama kuna wakati tulikuwa na Mungu wetu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata maybe kuna mmoja ama wawili bado wako katika hiyo kukua karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ambao maybe tumepunguza kidogo, tunaamini ya kwamba neno hili tunapoenda kumalizia, Bwana anaenda kuturejesha katika upendo ule wa kwanza. Amen. Amen. Basi upendo wa kwanza tumesema ya kwamba huwa uko na msukumo. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo ule wa kwanza unakuwaga wa kujitoa, yani unapeana. Love gives. Wakati mtu amependa huwa anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu amempenda mtu hasikiage ugumu wa kutoa zile vitu ambazo ako nazo kumpatia yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati hata mume ama mke amempenda mke wake ama mume wake, hasikii ugumu wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini inafika mahali unakuta cases, baba huyu alikuwa akiprovide kwa ajili ya jamii yake, lakini inafika mahali unaanza kusikia siku hizi haprovide tena, siku hizi kila akikaa anasema hana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ile upendo ya kwanza hakuna tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini first love gives. Bwana Yesu asifiwe. Na pia upendo wa kwanza unapeana the best. Amen. Biblia inasema ama katika John 3:16 inasema Mungu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na akapeana mwana wake wa pekee, the only son he had. Bwana Yesu asifiwe. Akapeana. Kwa hivyo hata wakati sisi tunakuwa katika ule upendo halisi sisi na Mungu wetu, inakuwa ni rahisi sisi kupeana kile ambacho tuko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ukipeana wapi? Ukipeana kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipeana kwa ajili ya mambo ambayo tunahitajika tukaweze kukipeana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati upendo ule wa kwanza umepotea ama ule upendo wa kwanza umepungua, inakuwa ngumu ku give the best. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile upendo ama ile kuhisi ya kwamba I have to give the best to my God, I have to give the best to my family. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu upendo umepungua, hivyo ile giving inakuwa kidogo ama inapotea. Amen. Na pia love does not have condition. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu amependa ama Mungu vile kama vile ametupenda, hakui na condition na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakupenda si kwa sababu umefanya hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu wetu tunaambiwa anatupenda unconditional love. Bwana Yesu asifiwe. Yaani upendo usio hesabu mazuri na mema. Bwana Yesu asifiwe. Na kama vile tunapoangalia kama ni jua, Inawaka kwa wote. Kama ni mvua inanyesha kwa wema na wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha nini? Huyu Mungu wetu anatupenda wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo love does not have condition. Amen. Amen. Basi tunaenda kuangalia kuhusu, tutaenda kusoma neno la Bwana katika Revelation, alafu ndio tuingie katika points zetu, na naamini ya kwamba Mungu anatusaidia. Amen. Twende katika Revelation, Ufunuo wa Yohana 2:1-5. Tukifika tuseme amen. Kama tumefika tuseme amen. Ufunuo wa Yohana 2:1-5, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Inasema, kwa malaika wa kwanza, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Anasema, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana katika Ufunuo wa Yohana likawa nasema kwa malaika aliyeko katika kanisa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lililoko Efeso. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo kanisa la leo ni sisi hapa, kwa malaika ama kwa watu wa Mungu, sisi watu wa ETG. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linakuja kwetu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba nayajua matendo yako, kuwa hujachukuliana na waovu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukawajaribu wale wabaya na mitume, ukawaona ni waongo. Bwana Yesu asifiwe. Nne anasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maybe umeng'ang'ana hata katika kukutana na elimu tofauti tofauti za kiungu, ama umejaribu kiwango fulani katika maisha yako ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mahali ambapo asubuhi ya leo tunanenewa na neno la Bwana ya kwamba kunao upendo ama kunayo mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya ama tukiyaendea pale mwanzoni na tumeyaacha. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumeyaacha kabisa, wengine tumepunguza, wengine tumesahau kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno hili limekuja kwetu wote, linasema ya kwamba lakini nina neno moja juu yako ya kwamba umeuacha upendo ule wa kwanza. Anasema basi tufanye nini? Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara katika mahali pake usipotubu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wakati tumempokea Bwana Yesu, wakati tuko katika kuwa karibu na huyu Mungu, wakati tuko katika kukaa katika uwepo wa Bwana, ama wakati upendo wetu ama uhusiano wetu na Mungu ni mzuri, Bwana Yesu asifiwe. Ama wakati tuko salama na huyu Mungu, hatujaenenda katika njia ambazo sizo mbele za Bwana, hatujatembea katika dhambi, ama hatujaziendea njia zile ambazo Mungu hazipendi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hutuzingira.
Na ua wake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika Zaburi 91 ya kwamba aketie mahali pa juu pasiri ako katika uvuli wake Mwenyezi na ako salama mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ako katika uvuli wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu yule ako salama, lakini wakati inatokea mtu yule ametoka katika uvuli wa Mungu, kama jinsi tuko hapa ndani, hapo nje kuna jua na sometimes kunakuwa na mvua. So wakati tumetulia hapa ndani, alafu mmoja wetu atoke pale nje, bila shaka atapigwa na jua. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mvua, bila shaka atanyeshewa. Amen. Na kama kuna dhoruba yoyote ama kuna vita, lazima zitapatana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ametoka katika uvuli, ametoka mahali ambapo ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata sisi wakati tunatoka katika ule upendo wa kwanza na Mungu wetu, tunatoka katika salama, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoka katika salama yetu, tunakuwa katika maeneo ambayo ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa katika maeneo ambayo adui akilenga tu anatupata. Bwana Yesu asifiwe. Adui akifanya nini? Anatupata. Kwa sababu gani? Tumejitoa katika uvuli wake Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Tumejitoa katika ule upendo wake, kiwango cha kuwa kama vile kuku hufunika watoto wake, na sometimes adui amekuja, lakini wakati mtoto mmoja ametoroka ameenda, anang'ang'ana kuwafunika, lakini mwingine ameenda, huyo mwingine ananyakuliwa na anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo hata sisi wa Kristo asubuhi ya leo tunatakiwa tukaweze kubaki katika upendo ule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tukaweze kurudi katika ule upendo wa kwanza ambao tulimpenda nao Mungu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa kwanza tulililia Mungu sana. Upendo wa kwanza tuliabudu Mungu katika roho na kweli. Upendo wa kwanza hatukukataa kwenda ibada. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa kwanza tulitaka tufike katika nyumba ya Bwana mapema. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Bwana tulitoa bila kusukumwa wala kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Because we had that love. Kwa sababu tulikuwa na ule upendo na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wako wa kwanza ulienda wapi asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Upendo wetu wa kwanza umeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema ni kwa sababu ya majukumu. Ni kweli majukumu ni mengi, lakini hata katika majukumu hayo, katika shughuli hizo, katika kuhitajika kule ambapo tunahitajika kama wamama katika boma zetu, kama wababa katika nyumba zetu, lazima huyu Mungu tukampatie nafasi yake pia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunampatia yeye nafasi, anakuwa na uwezo ama anakuwa na sababu ya kututetea, anakuwa na sababu ya kutupigania. Lakini wakati hatujampea yeye nafasi, anajiuliza nitamteteaje yule, na hata simuoni katika network zangu. Bwana Yesu asifiwe. Simuoni katika anga zangu, nitamteteaje? Bwana Yesu asifiwe. Ameenda mbali sana, nitamteteaje? Yes, anajiita mimi ni baba yake. Yes, anajitanisha na mimi, lakini ninapomtazama na kumwangalia ako mbali sana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tutamani kurudi katika ule upendo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa kwanza ni mzuri sana. Upendo wa kwanza huwezi taka kukaa mbali na mwenzako. Upendo wa kwanza unatamani saa zote uwe na mwenzako. Upendo wa kwanza na huyu Mungu wetu unatamani saa zote uende mbele za Bwana, umwambie Bwana nakushukuru. Bwana, wewe ni mwema, wewe unastahili sifa, wewe umenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati upendo umeenda, inakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Basi wacha tuangalie, na naamini tunapoangalia hizi point, kila mmoja atajijua ako wapi na atapona wapi asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. How to know that you have forsaken your first love. Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje umepoteza ama umeuacha upendo wako ule wa kwanza na Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Ya kwanza inasema no strong desire to have time with him. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unajikuta ya kwamba hauhisi uko na muda, hauhisi kuwa na muda na huyu Mungu, yaani unahisi hata kuomba haujihisi tena, hata kwenda katika nyumba ya Bwana, you are just going because watanipigia simu ama wataniuliza naendeleaje, ama ninaenda kwa sababu mimi ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ama ninaenda tu wanione. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unahisi vile, jua ya kwamba umetembelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ama wakati unajikuta katika hali hiyo, jua upendo wa kwanza umeanza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Jua umeanza kuondoka. No strong desire to have time with God. Husikii yani tamanio, husikii kutamani kuwa na muda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kuna mtu kama huyo asubuhi ya leo, naamini Mungu atamsaidia, atapata tamanio asubuhi ya leo la kutaka kurejesha upendo wake na Mungu asubuhi ya leo. Amen. Ya pili inasema no strong hunger for the word. Bwana Yesu asifiwe. Hausikii kuwa na njaa ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuja town wakati wa nikiwa msichana mdogo, nilikuja kapokelewa na my aunt, tukawa tunaishi kule pembeni na tukawa tunaenda kanisa ingine ilikuwa inaitwa Hashem Campaign for Salvation. Kwa msichana mdogo. Na tulikuwa tukienda ibada, tukifanya ibada, watu wakiimba, wakiworship, wakipraise. Ikifika time ya neno, mhubiri amekaribishwa. Watu wanatoka, wengine wanaenda kukaa chooni, wamama wanapiga story huko chooni, wengine wanakaa huko nyuma. Wanajiuliza sasa, kumbe watu inafikaga mahali hawasikii kutamani kusikia lile neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanakaa huko nyuma, ama mtu anasikia ya kwamba anajikuta anapenda wakati watu wanasifu peke yake, na wakati watu wameingia katika neno la Bwana anasikia hilo mimi hapana, na hivyo anachomoka anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unahisi ya kwamba huhisi kutamani neno la Mungu, jua mpendwa, umetembelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni ombi langu asubuhi ya leo, tutalitamani neno la Bwana, maana neno la Bwana ndilo lililo la uzima katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maybe ulikuwa unapenda kusoma neno la Bwana, unakaa shughuli zako, unasema lazima nichukue Biblia nisome hata kama ni kifungu kimoja. Unakuta siku inapita, siku ya pili inapita, ya tatu, Biblia vile uliiweka Jumapili ulipotoka kanisani, unakuja kuifungua siku ya Jumapili. Mpendwa, umetembelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu asubuhi ya leo, maana tunaenda kupona. Amen. Ingine inasema ni hiyo hiyo inataka kufanana. Hakuna muda wa kuspend time in prayer. Bwana Yesu asifiwe. Huna time ya maombi, hasa wakati kama huu ambao tuko katika mitandao, unajikuta unatumia muda mwingi kwa simu kuliko hata kukumbuka kama ulikuwa unaomba, kama unatakiwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes pia mimi najikutaga kwa mtego, ninakaa hapo kwa mtandao mpaka saa zingine nanyonyesha mtoto, nashtukia mtoto imemwangukia kwa uso. Unashtuka. Kumbe nilikuwa nimenyonyesha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo unajipata hujaomba mpendwa, na ndio hivyo usingizi imekubeba. Bwana Yesu asifiwe. Hauna muda wa maombi tena. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ukikosa hiyo ya kwanza, ukose ya pili, ukose na ya tatu, ndio hivyo utakuwa hauna muda wa maombi tena. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie kitu moja mpendwa, ibada ya Jumapili peke yake haitutoshi. Bwana Yesu asifiwe. Haitutoshi kabisa sisi kama wateule. We have to create our own time na Mungu wetu tunapokuwa katika manyumba zetu, tunapokuwa katika shughuli zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunapokuja katika nyumba ya Mungu siku kama ya leo, tuko na mambo mengi na lazima tuyafikirie, kwa sababu wewe kukupata katikati ya wiki hatuwezi kukupata. Kwa hivyo lazima mambo yote, program zote tuziweke pamoja, tuyafikirie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tunakuwa Wakristo wa kujitafutia muda wetu sisi na Mungu, tutakuwa Wakristo ambao tuko sawa. Amen.
Ya nne inasema your worship is common ama dry or normal. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa mtu wakati unaabudu Mungu unainua mikono, una worship Mungu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unazama, mwingine unapiga magoti, mwingine unainua mikono. Sometimes you raise your hands na unafika mahali unasikia hii kuinua mikono siwezi, I have to go down my knee. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine badala ya down to their knee wanaenda chini kifudifudi, kwa sababu wanajua huyu Mungu ninayemwabudu nastahili nikaweze kumwabudu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. But inafika mahali kwa sababu ule upendo wa kwanza, your worship inakuja tu inakaa normal, inakaa tu normally, inakaa dry. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta tunaabudu. Hebu kinanda tujaribu kuworship, tuonyeshane normal worship inakaaje. Bwana Yesu asifiwe. Uabudu ile yako dry ukiwa tu umeketi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mama ama mzee anaabudu, anasema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Kama ni mama amechukua mtoto, sijui amefanya nini, ndio anaabudu Mungu jamii. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kuabudu Mungu, anaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, huyu Mungu anaabudiwa. Mimi napenda kusikiza worship sana na napenda kuangalia waimbaji ambao wameabudu deep in spirit, wale waliozama ndani. Bwana Yesu asifiwe. Walisahau na mambo yote, walisahau. Bwana Yesu asifiwe. Hawashughuliki na simu tena, hawashughuliki na watoto tena. Kama ni watoto, kuna ushers atawaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hashughuliki eti kuna nini. So wakati unajipata uko at that place, jua mpendwa, umetembelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeabudu Bwana, mimi nilifunzwa wakati nikiwa Bible school, wakati mtu anaabudu Mungu anatakiwa akaweze kufunga macho, ama wakati watu wanaomba, na akatuambia sababu ya kufunga macho ni nini? Ili ukaweze kuconcentrate na kile ambacho unafanya. But wakati umefungua macho, utaona kitu ambacho kitakutoa katika ile uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kitu ambacho kitakufanya ucheke, utaona kitu ambacho kitakufanya ushtuke. So unakata ile presence yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, turejeshe upendo wetu wa kwanza na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema ya kwamba huyu Mungu anaabudiwa. So wakati wewe unamwabudu kikuzaamuzaa, kuna mtu amezama mpendwa, kuna mtu amezama ndani, kuna mtu ameabudu Mungu, na Mungu anasema anasikizaga maombi ya mwenye haki ni kama manukato. So Mungu anaangalia na anasema pia wamwabudio katika roho na kweli hao ndio watamuona. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia wewe ukiwa uko, wewe unafanya nini? Uko na simu, sijui umefanya nini. Nikuulize mpendwa, ataangalia worship ile ambayo iko na uvuto ama ataangalia wewe? Bwana Yesu asifiwe. Many a times we come to church, we don't worship. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya tu kwa sababu tufanye, yaani tunafanya tu kwa sababu hii kipindi ipite. Bwana Yesu asifiwe. But that sio hiyo ambayo tumeitiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. If it is the time to worship, we have to worship the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tukaweze kuachana na mambo yote, tukaweze kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kumwabudu Bwana kwa roho na kweli, in spirit, in deep. Bwana Yesu asifiwe. Si katika ukawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapata wakati umeabudu Mungu katika ukawaida, unapoenda katika maombi unajipata dakika 1 umezima, dakika 2 umezima. Kwa sababu gani? You have not yet charged yourself. Bwana Yesu asifiwe. Hujajicharge wakati wa worship, ukajicharge, ukajicharge, ukasikia ya kwamba sasa ninaweza paa, ninaweza penya katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa, unauliza, na huyu mbona naomba sana, na huyu mbona? Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wenzako wamezama, na mtu kama yule huwa anaonaga wale watu ambao wamezama wanapoteza muda ama wanamchelewesha. Bwana Asubuhi ya leo naamini ya kwamba Bwana anaenda kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yes, wacha niende tu haraka. Ya tano inasema more concern about physical health, being and comfort. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa concerned na your physical health. Yaani unakuwa unataka kujua ninaendeleaje kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Ninaendeleaje kimambo yangu ya kimaisha, ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka nikae vizuri aje. Bwana Yesu asifiwe. Nimevaaje? Nitavaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Nywele yangu itakaaje? Bwana Yesu asifiwe. Hatuangalii yule mtu wa ndani anatakiwa awe vipi. Hatuangalii yule mtu wa ndani ndio anatakiwa akaweze kuwa strong. Bwana Yesu asifiwe. So wakati first love imetoka, you just look, you are just concerning of your physical health. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nivae vizuri, nikienda kanisani wanione mimi ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitengeneze nywele, wakiniona waone kweli Mama Gloria walikuwa amewaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani kumbe kunaendelea kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Bwana hutuambia ya kwamba life is spiritual. Life is spiritual. Wakati maisha ya kiroho yako na shida, pia maisha ya kimwili ama outside pia tunakaa katika hali ambayo si nzuri. Amen. Na sometimes inaweza chukua muda usiweze kujua na kufahamu kuna hatari ama kuna shida katika our outside part. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakupatia nafasi ama anakupatia muda uone ya kwamba katika kujiangalia your physical, katika kujiangalia mambo yako, unaona umefaulu, unaona umenawiri, unaona mambo yanaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe wakati uko ndani unaendelea kunyauka, uko ndani unaendelea kuisha. The moment umeisha kabisa, huku nje kunakuwa hakuna nguvu. Kwa hivyo kuangushwa inakuwa ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umenawiri kiwango gani, wakati huku ndani umeisha, kuangushwa ni 1 2 second. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona watu wengi wametafuta sana, wametafuta kwa bidii, wakaachana, wakapotea katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini when it's time at time ya kuwa distracted, wanakuwa distracted within a second. Bwana Yesu asifiwe. Ama within a twinkle of an eye. Unajiuliza ni huyu ama ni huyu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Aliangalia mambo yake kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tukaangalia mambo yetu, maana ni muhimu, na tuko katika ulimwengu ambayo mahitaji ni mengi, mambo ni mengi ambayo tuko nayo, lakini pia tuangalie haya mambo, huyu mtu wetu wa ndani, tuangalie our spiritual life iko vipi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tutakaa salama, wapendwa. Amen. Ya sita inasema you claim for physical food while having little appetite for spiritual food. Bwana Yesu asifiwe. Tunaulizwaga hapa, nani atafunga Jumatatu, Jumanne, Jumatano, na chema na moyo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni mimi ningekuwa siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa you claim for physical food. Umepanga Monday nitakula hii, Tuesday nitakula hii. Huyo ni Mkristo huyu. Haya, Wednesday nitafanya hivi, Thursday nitafanya hivi, nitaenda mahali fulani. Yaani uko full, umejipanga. Amen. Hauna muda, yani muda wa au yani appetite yako ya kiroho ni kidogo tu. Unasema hiyo kanisa nitaenda tu Jumapili ama nitaenda tu katikati ya wiki tu, alafu haya mambo yangu yote nitayafanya huu muda mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, wakati unaona mambo kama yale, jua mpendwa, ule upendo wa kwanza umeanza kushuka. Amen. Christianity is defined for what to do for God, not how you are. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo inafananishwa ama inatakiwa. Christianity is defined for what to do, not to do for God. Yaani Ukristo unaonyesha ama Tunaambiwa tunatakiwa kukaa kama vile kufanya vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si vile tulivyo ama vile tunataka tuweze kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi kama Wakristo asubuhi ya leo tunatakiwa aje tuwe kama vile Mungu anataka tuweze kuwa. Lengo na kusudi la Mungu kutuokoa ni kwa sababu tukaweze kumwabudu huyu Mungu, ni kwa sababu tukaweze kumpatia yeye nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kwa sababu ya kuangalia jinsi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ingine inasema, tunamalizia, company of people who don't love Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wakati upendo wa kwanza umepoa ama umeanza kupungua kwa mteule, anaanza kuwa na kampani ya watu ambao hawampendi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kuhepa watu ambao ni Wakristo wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kuwahepa, anaanza kuwahepa kimpango mpango, anaanza kuwa kampani na watu ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Muda wake mwingi, kwa sababu anaona huyu ndugu nikipatana naye atashinda akiniambia twende kanisani, ataniambia tuombe, ataniambia sijui tufunge kesho, ataniambia sijui ako na hitaji mbele za Bwana, tushikane kwa maombi, tufunge na yeye. Kwa hivyo huyo mtu anaanza kuhepa, anaanza kusema huyu anachomoka, anakuwa na so many excuses. Bwana Yesu asifiwe. Ako busy kwa sababu upendo wa kwanza umepoa, ama upendo wa kwanza umeisha, ama matendo yale ya kwanza alikuwa akiyafanya ameyaacha. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho inasema drawn back to simple things that you lived when you knew Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, mtu yule anaanza kurudi katika dhambi zile ama njia zile alikuwa akiziendea ama matendo yale alikuwa akiyafanya wakati hajamjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa ni mlevi, anaanza kuwa mlevi kwa sababu amekataa kampani ya Wakristo ama amekataa kampani ya kutembea na watu wa Mungu, anaanza kujishikanisha na maybe na walevi, na mwisho watamwambia twende upige mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama alikuwa ana tabia za kitofauti tofauti, maybe alikuwa mwasherati, alikuwa msengenyaji, yaani mambo mengi, kila mmoja wetu anajijua wakati kabla hajamjua Kristo ni mambo gani ama ni matendo magani alikuwa akiyaendea pale mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe. So upendo wa kwanza unapoisha, mtu yule hujipata amerudi katika zile dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati amerudi pale, inakuwa ni hatari kwa mpendwa yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, asubuhi ya leo tumesikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ama tumejifunza mambo haya. Mambo haya ni kwangu mimi na kwako pia. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi mume wangu amezoea, mimi huwa akinipigia simu siku ya Jumapili kabla sijaenda ibada, huwa si rahisi nishike juu niko busy, natayarisha watoto, nataka kukimbizana na time. Na amezoea mara nyingi kutupigia usiku ikifika atapiga, jioni ikifika atapiga, tuulize mnaendeleaje. So watoto wangu walizoea. Sasa saa hii asubuhi tunatoka, wananiambia mama, hatujaongea na baba, baba hajapiga simu. Nikaangalia simu nikapata kweli hajapiga. Nikamwambia hapana, twendeni, tumechelewa kanisani, tutampigia baadaye tukitoka. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes ama mara zingine unaweza sema kwa sababu ya majukumu, kwa sababu ya mambo mengi, ndiposa yani mimi sijakuwa na huyu, sijataka kuwa karibu na huyu Mungu, ama kwa sababu ya haya majukumu ndiposa nimejikuta yani upendo wangu na Mungu umepungua. Bwana Yesu asifiwe. Yes, inaweza kuwa ni kwa sababu ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpendwa, asubuhi ya leo una sababu. Bwana Yesu asifiwe. Uko na nafasi ya kurudia huu upendo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Uko na sababu. Maybe ingekuwa ni wakati ule wa mwanzoni, wakati tumeoana na mzee wangu, singetaka nikose kuongea na yeye, lazima ningeongea na yeye ndio nifanye mambo yote mengine. Lakini unaona niliamka kitambo asubuhi, kama nikuongea si tungeongea tu na bado ningefika kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu time to time ama mambo Upendo unaenda kupoa, unapoa kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Unajikuta unaona hata si lazima, ako salama, tutaongea naye baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata mimi wewe unasema sijaomba asubuhi, lakini nitaomba mchana. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika mchana unasema nimekuwa busy, basi nitaomba jioni. Ikifika jioni unashika simu, unajikuta uko busy, unaenda unasema, ukishtuka unakuta simu imekuwa moto ama hata imezima. Unasema wacha niweke simu kwa moto, siku nikiamka nipate iko full, alafu nakumbuka hujaomba, unasema nitaomba usiku. Bwana Yesu asifiwe. Utaomba usubuhi, nakumbuka umelala saa 8, saa 7 ukiwa kwa mtandao, unajikuta usubuhi usingizi imekupita, unavunguruka, ndio huyu unakimbizana na masaa. Mpendwa, umetembelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, mambo hayaendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ombi langu asubuhi ya leo ni kwamba tukarejeshe upendo wetu na Mungu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua ni wapi, ni wapi shida ilianzia. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi ulianzia? Ni wapi? Maana wewe unajijua vizuri, ulikuwa unaendelea vizuri, unajua kabisa ni wapi ama ni jambo gani ambalo limesababisha huu upendo wangu ama matendo yangu na Mungu yale ya kwanza yakaniondokea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni wapi. Anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Unapokumbuka ni wapi ukatubu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotubu, inasema utubu na ukayafanye matendo ya kwanza. Amen. Unapokumbuka ni wapi uliangukia, ni wapi shida ambayo imeanzia, basi tubu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Unapotubu basi anza kuyafanya matendo yale ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Utakapofanya hivyo, mpendwa, utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Utakapofanya hivyo, mpendwa, utakuwa katika njia ambayo ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Utakapofanya hivyo, mpendwa, Bwana atakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema pia ni chaguo, ni option. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukafanye matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara katika mahali pake usipotubu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna kinara ama kuna kitu kidogo ambaye kimesalia kwetu, ama kuna kitu ambacho kinaonyeshana huyu ni wangu, bado hajaondoa ile alama yake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maybe hata katika unyonge ule, katika udhaifu ule, katika kwenda ndivyo sivyo, kuna vile bado rehema zake zinakubeba, kuna vile rehema zake zinatubeba, kuna vile anatusaidia, kuna vile hajatuacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usipokumbuka, usipotubu, usipofanya mapenzi yale ya kwanza, mimi naja na kukiondoa kile kinara. Bwana Yesu asifiwe. Atakapokiondoa mpendwa, hatutakuwa salama asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Atakapokiondoa sisi kama kanisa hatutakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Atakapokiondoa kinara kile, mpendwa, vile unavyojiona unang'aa asubuhi ya leo, vile unavyoona flavor za Bwana zikikusaidia, vile unavyoona Bwana akikutetea hata katika udhaifu, hata katika unyonge, hata katika njia zile ambazo tunaziendea, unakuta tu Bwana bado anatusaidia kwa sababu ni wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kuna hatari kwako kwa sababu already umesikia neno hili, umesikia ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe. Usipotubu asubuhi ya leo, usipoyarudia matendo yale ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa, uko hatarini kwa sababu tayari Bwana amenena na wewe. Bwana amekuambia, utajuaje ya kwamba you have forsaken your first love? Amekuambia tayari, umejiexamine vile ulivyo, umejiangalia, umejipima, umeona ni wapi mimi ambapo nipo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kama mnenaji nimejiona ni wapi ambapo nipo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nisipotubu, nisiporudia matendo yale ya kwanza, kinara kitakapoondolewa sitakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani neno hili ulibebe kwa uzito ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ulichukue, useme ninataka Mungu anisaidie, ninaomba Mungu akanisaidie. Matendo yale ya kwanza nilikuwa nikiyafanya kwa ajili ya Mungu, nikayafanye tena. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kuwa niko na majukumu, niko na mambo mengi, lakini I'll try. Bwana Yesu asifiwe. So jaribu hata kama ni mbili. So jaribu hata kama ni tatu. Bwana Yesu asifiwe. Chairman hutuambia wakati mtu ako addicted na kitu fulani, huambiwa asiache kabisa, aanze kuacha polepole. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unapenda kuja katika nyumba ya Bwana, mimi nikiwa kijana nilikuwa nalala kanisani. Nilikuwa Saturday tulikuwa tunashinda maombi ya kufunga na kuomba, na mimi nikawa napikia youth jioni, tunakutana tunaomba pamoja, tunafanya practice mpaka saa 5 za usiku, asubuhi tunaingia morning glory. So mimi Saturday yangu ilikuwa mimi nalala kanisani, tunajiandaa kwa ajili ya ibada nyumbani kwangu, nitaenda jioni saa 10, saa 11. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nahisi ya kwamba niko sawa kabisa, nahisi mimi na Mungu, yaani hata wakati umeinua mikono yako mbele za Bwana hauna shaka, yaani unajua tu huyu Mungu mimi niko naye, huyu Mungu ninapomwambia chochote atanipa. Lakini sometimes wakati tumeenda mbali na huyu Mungu, hata saa zingine tunaomba tuko na shaka, tuko na hofu, tunajua hela tutapata kweli, hela huyu Mungu anatusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunajua yani mahali pale tumeenda ni mbali na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumia yani upendo, maybe hiyo ni moja ya upendo wangu wa kwanza na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maybe kwa sababu ya majukumu na mambo mengi, leo hii siwezi kulala kanisani, lakini kuna vile naweza nikajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Maybe naweza nikajaribu nikafika katika nyumba ya Bwana mapema, nikawa na muda mzuri wa maombi na Mungu, nikawa na muda mzuri na Mungu, kwa sababu muda huu ni mchache. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, jaribu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Maybe ulikuwa umefika kiwango cha kuwa hata neno hulitaki tena. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu mchana wa leo useme leo nitajaribu niweze kusikia hili neno la Bwana. Nitaanza kuchukua Bible na kuanza kusoma hata kama ni kifungu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa msaada wa Mungu mpendwa, Mungu ataweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maybe ulikuwa ukianza kuworship na it is my desire na tamanio la moyo wangu ya kwamba wakati tutaenda mbele za Bwana kumwabudu Bwana, tutaanza kumwabudu Bwana katika ukawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tutamwabudu Bwana katika roho, katika kweli. Hatutaenda katika ukavu, kiwango cha kuwa hata mtumishi wa Bwana anaweza kuwa Mungu anamtumia kwa viwango vya juu, anatamani kusikia watu wamezama ili akaweze kuachilia kile ambacho Mungu ameweka ndani yake, lakini inafika mahali kina hang juu ya hewa, kwa sababu kinashindikana kitaanguka wapi, kwa sababu everyone hayuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunaomba ya kwamba tunaenda kubadilisha our mood, wakati wetu wa kuabudu tunaenda kuleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. And I believe that hatutakuwa watu wa kutaka mambo ya mwili sana, tutataka mambo ya kiroho. Amen. Na mengine yote ambayo tumefundishana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Mungu wetu ni wa huruma na ana upendo, Bwana Yesu asifiwe, haezi hata watu wake wakaangamia pasipo kutumana. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo mpendwa, kwa sababu ametupenda, ametufurahia, Bwana Yesu asifiwe, ameturehemu, tukaurudie upendo wetu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. Naamini kila mmoja wetu kuna mahali ambapo anahisi ule upendo wake wa kwanza na Mungu. Kweli kabisa, siko vile nilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Siko vile nilivyokuwa na huyu Mungu. Yaani unapojiangalia, unapoangalia moyo wako, unapojitazama, hata kando na kuambiwa fulani siku hizi sikuoni vizuri, ama fulani siku hizi nakuona hapana. Bwana Yesu asifiwe. You yourself unapojiangalia na kuangalia, unaona kweli kabisa mimi nimepunguza upendo wangu na Mungu.
Mungu ni wa rehema wapendwa, Mungu ni wa huruma. Asubuhi ya leo tuinue tu mikono yetu juu tunapomwambia tunahitaji rehema zake, tunahitaji huruma zake asubuhi ya leo. Tunahitaji akaweze kutusaidia tukaweze kurudia upendo wetu wa kwanza na yeye, ili tukaweze kuwa salama, maana hata kukaa mbali na yeye si kwamba tuko salama.
Hatari ambaye tunajiletea. Inua tu mikono yako juu mbele za Bwana, funga macho yako. Huyu Mungu wetu ni wa urehema, huyu Mungu wetu ni wa huruma, huyu Mungu wetu ni wa upendo. Hatuachi tukaangamia. Yeye hutumana neno lake kwa watu wake. Wakati tutakataa, hapo ndipo atachukua hatua. Bwana, tunahitaji neema yako asubuhi ya leo, tunahitaji rehema zako kanisa lako asubuhi ya leo Bwana. Hatuwezi bila wewe Bwana, hata ijapokuwa tumeenda mbali na wewe, tukaweze kuona salama yako katika maisha. Baba, tusaidie Mungu wetu. Oh, tuko wewe Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako Baba, neema yako ewe Bwana wa mabwana, twahitaji rehema zako Bwana, Bwana wa mabwana, twahitaji rehema yako ewe Bwana wa mabwana, twahitaji rehema zako Bwana wa mabwana, twahitaji rehema zako ewe Bwana wa mabwana, twahitaji rehema zako Baba, Bwana wa mabwana, twahitaji rehema zako ewe Bwana wa mabwana.
Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Bwana tunahitaji rehema zake, tunahitaji huruma zake asubuhi ya leo, akatusamehe na kututakasa asubuhi ya leo Bwana. Tunatamani tukarejee ule upendo wetu wa kwanza na yeye. Baba akatusaidie, akatupe nguvu, akatupe uwezo wa kurudia upendo wetu wa kwanza na yeye, ili tukaweze kukaa salama mikononi mwake. Bwana tusaidie asubuhi ya leo, tusaidie Jehova. Nena tu na Mungu mpendwa, mwambie Bwana kwanza unatamani kuyarudia matendo ya kwanza uliyokuwa ukiyafanya. Mwambie tu Bwana, tusaidie Jehova, maana hakuna aliye kama wewe. Thank you Jehova, tusaidie Mungu wa uweza. Wewe ni Mungu wa huruma, wewe ni Mungu wa upendo. Tusaidie Jehova asubuhi ya leo. Mungu mwenye uwezo, hakuna kama wewe Bwana. Tusaidie Bwana, tujaze tena Bwana, tujaze tena Jehova.
Niko mbele zako Bwana wa mabwana, niko mbele zako, ewe Bwana. Asante Baba wa mbinguni kwa ajili ya neno lako, asante kwa ibada hii, asante kwa neno lako ambalo tumepita, asante kwa sababu unaachilia Roho wako Bwana. Watu wataomba, watasoma neno lako, watakiwa na utakiwa na kiu Bwana. Asante kwa nafasi ya pili Bwana, tupe nafasi tu ya pili ya kuona mkono wako, nafasi ya pili ya kukupenda, nafasi ya pili ya kukufanyia ibada. Asante kwa mtumishi wako uliyomwandaa Yesu, kamwongezee zaidi na ukamwinue. Asante kwa uweza wako na mamlaka, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kusema